Masaki kwa ujenzi wa zahanati tumemaliza vijiji vyote kujenga zahanati. Lakini kwa umuhimu wa Kola, pili koni cha Mgui, Mungu akijalia, ndani ya miaka 5 nitahangaika na Kola tujenge zahanati kutoka hapa kwenda Kisanga ni mbali. Hapa nako tutajitahidi tujenge zahanati. Na hapa nitahangaika, jambo la kwanza nitaanza ujenzi wa zahanati kwa mfuko wa jimbo. Ili mradi ndugu zangu wa Kola msiwe mnatembea umbali mrefu, kwa sababu mama mjamzito japokuwa katika kijiji chenu kuna zahanati, lakini kutokana hapa kwenda kule Kisanga mjini ni mbali. Mama mjamzito kutembea hapa ni changamoto kubwa. Kwa hiyo hili tutaanza nalo. Tutaanza na mfuko wa jimbo kuanza ujenzi wa zahanati hapa Kola. Ndugu zangu, mnakumbuka maeneo haya ilikuwa haiaminiki kama unaweza kupata umeme. Jambo hili lilikuwa linaonekana gumu, lakini leo hii tumehangaika, wilaya yote ya Kisarawe tumepeleka umeme. Hata hapa Kola leo umeme upo. Kazi yetu kubwa miaka 5 itakuja ni kumalizia yale maeneo ya kufanya ujasiriaji, sehemu ambayo umeme umefika lakini bado watu wengine hawajapata kufanya zoezi la ujasiriaji. Lakini katika baadhi ya maeneo mengine vitongoji ambavyo bado havijapata umeme, maeneo hayo yote tutapeleka umeme. Na hapa Kola naomba niwahakikishie, maeneo yale ambayo bado umeme haujafika, tutahangaika ndani ya miaka 5, tutahangaika kote umeme ufike kwa ndugu zangu wa Kola. Tumebakisha siku chache. Na hapa Kola naomba muwe watu wa mfano, kwa sababu hapa Kola nina jambo nataka nihangaike nalo, na jambo hiyo sio lingine, nataka nende nikamuombe Mheshimiwa Rais akifanye kitongoji cha Kola kiwe kijiji kamili chenye mamlaka. Sasa kama Kola wamejiandikisha kwa mfano watu 350, watu 200, watu 400, orodha ile inaonekana wanakijiji wote wamejitokeza kupiga kura na wote wamepiga, nitakuwa na nguvu ya kuomba. Natamani sana baadhi ya vitongoji, kitongoji cha Kola, Mlegere, Kibesa, kule Masimba, Vizembe, haya maeneo nataka yawe vijiji kamili. Yawe vijiji kamili. Katika hilo naomba ndugu zangu mnisaidie. Twende tukampe kura zote nyingi sana za ndio Daktari Samia Suluhu. Tuwe na nguvu ya ushawishi ya kusema kweli hawa watu wanastahili kuwa kijiji. Niwaombe asibaki hata mtu mmoja siku hiyo. Kura ya rais wako wagombea 17. Rais nafasi yake iko namba 1 pale. Utaona nembo ya Chama cha Mapinduzi, utamwona mgombea mwenza Emmanuel John Nchimbi, utakuta picha ya rais, alafu kuna kibox kule upande wa kulia. Nenda kaweke tie tiki mgombea namba 1 katika kibox. Ndugu zangu naomba msiniangushe. Twende tukampe kura zote za ndio Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini naomba ndugu zangu na mimi mnipigie kura, kijana wenu, kijana mwenzenu, ndugu yenu. Wewe cha kufanya nenda kaangalie nembo ya Chama cha Mapinduzi. Na kama kutakuwa hakuna mabadiliko, mimi jina langu liko hapo namba 3. Kwa hiyo nenda utaona nembo ya Chama cha Mapinduzi, utaona picha yangu, utaona kibox cha kupiga kura. Nenda kaweke tiki katikati ya kibox. Usitoe tiki kagusa mstari, nenda kaweke tiki katikati ya kibox. Wa kwanza mwanamke, wa pili mwanamke, wa tatu ndio mimi hapo utaniona. Niwaombe ndugu zangu kanipige kura, twende tukafanye hii kazi kubwa ya miaka 5 ijayo inshallah Mungu akijalia. Sisi wana Kisarawe, sisi wana Masaki, tuwe na ajenda yetu. Tusidanganyane hata kidogo. Mtu anakuja hapa anakuja kutuvuruga. Sisi tuna jambo letu. Leo hii mtandao wa barabara, gari nyingine inaacha kupita pale katikati, zingine zinapita kule Kurui, Mtakayo, zinakuja huku inapita Mzengi. Kazi kubwa imeendelea kufanyika. Barabara hii imeshatangazwa, mkandarasi amepatikana, mkataba umeshasainiwa, kilichobakia ni kulipa kitu kinaitwa nini? Malipo ya awali. Ujenzi uanze. Ndio maana nimefika pale, vijana wenzangu wameniambia, mheshimiwa, naomba hivi vibanda vyetu tujenge vizuri. Nikamwambia kwanza subiri greda lipite. Kwa hiyo kazi inakwenda hapa Chamgui, tutajitahidi. Hata mfuko wa jimbo tutatengeneza korido nzuri. Vibanda vijana tuwatengeneze, matunda yauzwe sehemu nzuri zaidi, tutaifanya hii kazi. Na hii tumshukuru sana daktari, ndio rais wa kwanza aliotangaza barabara hii kilomita nyingi. Kila wakati tunatengeneza kipande kimoja, kilomita 1, 2, 1. Leo hii Mama Samia baada ya kumuomba amenipa kilomita 34.5. Leo hii tumehangaika na shida ya maji. Mama amesema weka mradi bilioni 24.7 nitaleta mradi wa kata hizi zote. Ni Daktari Samia Suluhu Hassan. Tuache ushabiki wa aina yoyote. Twende tukampe kura Mheshimiwa Rais. Hata akiona, ataona ndugu zangu wa Kisarawe wamenipenda na mapenzi yanaongezeka. Kwa hiyo jamani, twende tukaweke kura nyingi sana za ndio.
Hata rais akiona sema kweli wana Kisarawe wamenipenda sana ndugu zangu.